Hivi sasa ni msimu mpya wa kilimo cha zao la parachichi mkoani Njombe. Matunda Green Garden wanawaalika nyote mnaojishughulisha na zao hili la parachichi, makampuni, mtu binafsi, taasisi mbalimbali. Tayari wameanza kuuza miche bora ya parachichi, miche iliyoandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kitaalamu. Wanapatikana Njombe mjini, mkabala na tenki la maji, stendi ya zamani, au ulizia duka la Shem Store. Ukiwa Wanging'ombe, fika Ng'anda. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0753 76 97 84 au simu namba 0767 34 82 63.
Asante mtangazaji. Tuseme baada ya kuanzishwa kwa halmashauri ya mji Njombe, iliamua kwamba zao la parachichi liwe zao la mnyororo wa thamani, na hilo lilitokea kipindi ambacho kulikuwa na mradi wa kuendeleza sekta ya kilimo, kifupi tulikuwa tunaita DADIPS, ndio ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo katika kipindi hicho kama halmashauri iliweza kuunda vikundi, kutoa mafunzo na kuvisaidia vile vikundi kununua miche kwa fedha za kutoka serikalini na kupanda. Hawakuishia hapo tu, waliendelea kupata mafunzo jinsi ya kutunza mashamba hayo walioyaanzisha. Na mpaka ninavyozungumza sasa, kwa historia tulionayo, ni vikundi kama 23 ndio viliweza kufaidika katika huo uwekezaji. Takwimu za uzalishaji zinazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, mwaka 2013-14 takwimu zetu zinaonyesha kwamba uzalishaji ulikuwa tani 49 tu. Lakini mpaka leo ninavyoongea, kwa takwimu tulizonazo mpaka sasa ni kama tani 1740.
Unazungumza nini kwa wakazi wa Njombe kuhusiana na zao hili?
Kwa kweli binafsi naweza nikawaambia kwamba zao la parachichi kwa kipindi hiki ni zao ambalo linawawezesha wakulima kujikwamua kwa kupata kipato kizuri zaidi ukilinganisha na mazao mengine. Ni kweli mtangazaji, hilo linaonekana wazi na sisi tunafurahi kwamba watu wameitikia kwa mwitikio mkubwa, lakini ushauri wetu ni kwamba kabla hawajaenda shambani watafute watu watakaowasaidia kupata maarifa sahihi juu ya uzalishaji wa zao hili. Sisi kama halmashauri tuna wataalamu wa kilimo karibu kata zote. Hao wataalamu wawaone na wawatumie ili wawashauri kuanzia pale wanapochagua maeneo ya kuzalisha hayo matunda, pale watakapotayarisha mashamba yao na mahali watakaponunua miche, kwa sababu sasa hivi kuna wazalishaji wengi wa miche na baadhi yao hawajafuata zile kanuni bora za uzalishaji wa miche. Shida inakuja kujitokeza, mtu akinunua akienda nayo shambani, miche ile inatoa matokeo hasi. Kwa ili kuepukana na hayo, ni vizuri wakatembea na wataalamu toka mwanzo wanapoanza. Na swala jingine ambalo tunapenda kuwasisitiza ni kwamba wasiogope kupima udongo. Akipima udongo atakuwa kwenye nafasi ya kutumia pembejeo zinazohitajika kwa ajili ya kuja kupata mazao kwa muda unaotakiwa. Kwa sababu kuna wengine wanapanda, lakini unakuja kukuta kwamba viwango vile vya matumizi ya pembejeo, kwa mfano mbolea, hayaendi kulingana na ushauri unaotakiwa kitaalamu. Kwa hilo linaweza likaleta matokeo mabaya. Sasa kuepukana na matokeo mabaya ni vizuri wakatembea na wataalamu. Na wakati mwingine labda anaweza kaona ni vigumu kumtafuta mtaalamu wa serikali au halmashauri aliyeko katika ngazi ya kijiji, kata au hata hapa halmashauri. Basi asisite kwenda kujifunza kwa wakulima ambao tayari wamefanikiwa. Tunao wakulima wengi sana wa mfano katika halmashauri yetu. Hao pia tunatembea nao na hao pia wakati mwingine tunashirikiana nao kuambia kwamba washirikiane na watu wengi ambao wanataka kujiunga kwenye kilimo hiki, wawape maarifa sahihi ili uwekezaji wao uwe ni uwekezaji wa tija. Kama halmashauri tunafaidika sana kwa sababu wanunuzi wakija kununua wana ushuru wanatoa kwenye maeneo wanaonunua ndani ya halmashauri, na ushuru huo unaongeza mapato ya halmashauri. Kwa ujumla, kilimo cha parachichi kinapoboreshwa, vile vile mapato ya halmashauri yanaboreshwa. Kwa hiyo, kwa kipengele hicho, sisi kama idara ya kilimo tunaendelea kujipanga na kuhakikisha kwamba changamoto zile tunazoona kwamba zinaweza zikawasababisha wakulima kutokufanikiwa katika uzalishaji wao, basi sisi Chukua kwa uzito. Kwa mfano, kama nilivyozungumza mara ya kwanza kwamba tuna mikakati mbalimbali. Ununuzi wa hivi vifaa ulikuwa unalenga kwamba wakulima wakipima udongo wao kwenye mashamba yao yanayozalishwa parachichi, watakuwa wanaelezwa ni mbolea zipi wanatakiwa kuweka na kwa kiwango gani wanatakiwa kuweka, ili waweke mbolea kwa usahihi au watumie pembejeo kwa usahihi kuhakikisha kwamba wanazalisha mazao yanayokidhi vigezo vya masoko ambayo wanauzia.